Shalom. Nakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ni siku nyingine tena ambayo tumepatiwa na Baba Mungu fursa nyingine, nafasi nyingine ya kukutana na yeye, ya kuhudumiwa, nafasi nyingine ya kupata kibali kuingia malangoni pake. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana sana sana. Hii ni wiki yetu ya mwisho kwa yale maombi ambayo tulikuwa tumeelekezwa tuyaombe katika kila wiki. And this last week was the most challenge week, yani kwenye maombi haya, lakini kuonyesha kabisa kama lipo kusudi kwa nini Mungu ameruhusu maombi haya na kuonyesha kama kuna mabadiliko makubwa ambayo ni positive katika upande wetu kama wana wa Mungu. Naomba tumshukuru Mungu kwanza kabla tujaanza. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninalihimidi jina lako mahali pa juu sana. Wewe ustahilie sifa zote, heshima, utukufu. Tunakurudishia siku ya leo, wewe peke yako. Tunanyenyekea chini ya neema hii uliotupa siku ya leo. Tunatambua uwepo wako katikati yetu. Tunatambua uwepo wa malaika waliopo pia katikati yetu. Tunatambua pia mwongozo wa Roho wako Mtakatifu ambao Baba unatuongoza katika ibada zetu. Tunakusihi siku ya leo usituondolee Roho wako. Tunaomba awepo katika ibada hii ya siku ya leo, apate kuongoza ibada hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho, akinitumia mimi kama chombo chake. Ninaomba utakaso wa damu ya mwana-kondoo niweze kustahili kutumika ndani ya ufalme wako. Baba, ni mahitaji yetu tukushuhudie maishani mwetu. Ni mahitaji yetu tukutane na wewe kila mmoja mmoja, sawa sawa na mapenzi yako. Ninanyenyekea wewe uinuke, naomba ujitokeze, mimi ninapotea. Naomba upande, mimi ninashuka. Nalihimidi jina lako na kutukuza kwa yote ambayo unaenda kuyafanya na umekwisha kuyafanya toka maombi ya wiki ya kwanza mpaka sasa tunamaliza mwaka. Asante kwa shuhuda ambazo zitatoka mahali hapa, e Bwana. Ninakutukuza na kuinua kwa kuwa yote ambayo umekusudia kuyafanya katika familia hii ya wanasia yanaenda kuwa na yamepitishwa kwa muhuri wa damu ya mwanakondoo, yanaenda kuwa sawa sawa na mapenzi yako. Ninatanguliza shukurani mimi kama kuhani wako katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, na wote tuseme amen. Amen. Namshukuru Mungu kwa siku ya leo ambayo amekutana nasi kwa namna tofauti. Leo ni wiki yetu ya mwisho, kwa naomba ujiunge na mimi mpaka mwisho. Ni hitimisho ya yale maombi ambayo tulikuwa tunahitimisha. Kwa nitaenda kumalizia lile somo dogo tu ambalo tulikuwa tunajifunza wiki iliyopita, ili tuingie kwenye maombi haya na kumalizia maombi ya shukrani. So tuko tunaongea kuhusiana na enzi na malango ya enzi. Na kuna mahali ambapo Mungu anataka tuhamishe sisi kama wanafamilia. Kulikuwa kuna shift inafanyika, kuna portal ilikuwa imefunguka ambapo inahitaji sisi tuweze kupanda muda, kupanda mali, kupanda nini, tuweze kupanda ili tuje kuvuna. Ndo kanuni. Wakristo tunashindwa kujua kwamba zipo kanuni za mafanikio. Mafanikio kwa namna yote, hata mafanikio ya kiroho. Lakini mkazo hautiliwi katika kanuni. Wakati pia hata Yesu alikuwa anaishi kikanuni, anafanya vitu kwa kikanuni. Kwa hiyo tukitia mkazo kwenye kufuata kanuni, nina hakika kwamba tutafanikiwa katika maeneo mbalimbali ya maisha yetu. Kwa hiyo tumeongelea kuhusiana na enzi na malango ya enzi. Tukajifunza kiufupi na nikataja malango kadhaa kadha hapo mwanzoni, tukabakisha malango mawili tu ambayo tulikuwa tumalizie wiki hii. Na malango haya yalikuwa ni malango ya kiungwana na malango ya kiuchumi, au nisemeje, malango ya kifedha. Okay, sio kifedha especially, lakini okay, tuseme financial doors, sawa? Noble doors na financial doors, malango ya kiungwana na malango hayo ya kifedha. Sasa naomba unisikie kwa makini na unisikie haraka. Yes. So malango ya kiungwana. Ukisikia neno ungwana, watu ambao wanasemekana wana hadhi, watu wenye hadhi, noble people, noble men, hadhi fulani hivi ya juu. Huyu anaweza akawa ni mtu mwenye sifa ambazo watu wengine wanazitamani. Hizo sifa watu wanazitamani, kumaanisha kwamba labda they admire you. Wako watu waungwana tulionao, tunaishi nao katika, niseme katika jamii yetu au katika nchi yetu. Wengine wanajulikana. People they admire you. Yaani kuna sifa uko nazo, na hizo sifa watu wanatamani kuwa nazo. Kwa hiyo wanajikuta they admire you kutokana na hizo sifa. Sio watu wengi wako nazo. Watu wenye hadhi. Inaweza ikawa labda kwa sababu ya uaminifu wako, kwa sababu labda uwazi wako. Yaani kuna something kinakupa hadhi na watu wanakutamania kwa hicho. So yaani kuna ule special fulani. Kwa hiyo sasa hata katika ulimwengu wa roho pia wako watu wakiungwana, wana hadhi ya juu. Taarifa yote itakuja kwako. Yaani iwe ni taarifa ya kimbingu, taarifa gani, lazima ianze kwako. How special. Sisemi kwamba wote ni special, of course mnapendwa na Mungu, lakini kuna watu tumetofautiana viwango, umeona? Na watu wenye viwango vya juu, wenye hadhi wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. So kote kote, kiroho, kimwili. Sasa tutasoma Wafilipi sura ya 4.
Haya malango ya kiungwana, wewe unaosikia unataka kuwa unataka uwe wa kiungwana, naomba usikie, sio dhambi jamani. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 8. Paulo anasemaje? Hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote ndani yake, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Sasa ile neno pale staha, Kigiriki ina maana ya semna, kumaanisha honorable, respectable, dignified. Sikia mheshimiwa, honorable, respectable. Yafikirieni hayo, si dhambi. Yenye sifa nzuri, yenye kupendeza, yenye haki, yenye usafi, ikiwamo wema wowote. Kwa hiyo hata tunapofikiria kwenye mambo ya kiungwana, si dhambi, lakini ikiwamo kuna wema wowote ndani yake. Tusome Isaya sura 32. Nataka nifungue ufahamu wa mtu. Isaya sura ya 32 mstari wa 8, nao unasema, bali muungwana huwaza mambo ya kiungwana, naye hushika sana mambo ya kiungwana. Kuwaza mambo ya kiungwana si ni kwa ajili yako, ni kwa ajili pia ya utukufu wa Mungu. Usione ni jambo baya wewe mtu kama Mungu kuwa katika eneo la watu waungwana, watu wenye hadhi, watu wenye sifa fulani. It is better for you and for the kingdom of God. Ni bora kwa ajili yako na kwa ufalme wa Mungu. Waza hayo mambo, jiweke hapo. Ukiwaza mema ndani yake, ukiwaza na usafi ndani yake. Haya malango yamewekwa kwa ajili yako. Malango ya kiungwana yamewekwa kwa ajili yangu mimi na wewe. Iweje wewe uone hayakufai? Iweje tu uone ni umaskini ndo sehemu ya maisha yako? Yaani iweje tu uone mimi tu yani ni wa kawaida ndo uone ndo sehemu? Yaani wewe unaona ni dhambi au unaona sawa, simaanishi kwamba sawa, na kuna watu wanaweza kuwa okay, una maintain ule humbleness, sikatai. Lakini kuna vitu haviwezi kujificha. Yaani mtu ukiwa mtu wa hadhi, ukiwa mtu ungwana, hauwezi kujificha. Kwa sababu hata watu wanaokuzunguka wataona hizo sifa. Wao watakuwa ni mmoja wa watu watakaoweza kukuthibitishia kwamba wewe umetoka katika eneo fulani, katika level fulani, uko sasa hivi level ya juu, uko katika eneo la hadhi fulani, una sifa ambazo watu wanazitamani katika pande zote, kihuduma, kifedha, kinini, yani kiaina yoyote unayoona. Sasa iweje wewe usijione hapo? Usifikirie mambo ya kiungwana, usifikirie mambo ya usijiwazie hayo, maana ni mambo ya kupendeza.
Utasema, oh bwana yana vita vyake. Sawa, sikatai. Lakini vita viko vingapi dunia hii? Kwani unafikiri kwa kukwepa hicho wewe utakutana na vita kubwa kuliko hata hayo? Vita vipo na uko hapo kuvipiga hivyo vita, na nguvu ya kuvipiga hivyo vita unayo. Sasa iweje eti ushindwe kuishi kwa namna fulani eti kwa sababu unaogopa vita? Hatuna mentality hiyo. Kama wewe kweli ni mwana wa Mungu, ni askari wa Yesu, yaani wewe mwana wa Mungu huwezi kuwa na mentality ya namna hiyo. Huku ni kushindwa kabla ya hata. Kwa hiyo sasa ndo nataka kuanzia leo ujue haya malango ya ungwana yameweka kwa ajili yako wewe mwana wa Mungu. Si mbaya kuwaza hivyo. Achana na watu wanaojaribu kushusha. Achana na watu wanaokujaribu kwamba hii huwezi, wewe kufika hapa, we labda mimi nisiwepo. Wewe mimi nakufa hapa we. Achana na hayo mambo. Sasa ndo malango hayo tunaenda kuingia katika jina la Yesu Kristo. Sasa tujifunze tu vitu vichache. Kama ukiingia kwenye haya malango au kwenye haya malango kuna nini? Watu wa namna hao wanafanya vitu gani? Kwamba tunaona kwamba yani kwamba standards huwa zinakuwa raised, yani out of nowhere unaona standard zako zinakuwa raised. Hapana. Kuna vitu vimepelekea unavifanya kukupeleka katika standard nyingine. Tunaelewana? Vipo vitu ambavyo mtu akivifanya vinampelekea, vina raise standard. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi ndio vitu ambavyo naenda sasa kuongea vya hawa watu. Namba 1, charity and aid. Kutoa msaada, misaada mbalimbali. Misaada hii sio kwamba eti unatarajia huyu mtu anilipe. Toa misaada. Malango ya kiungwana ndo yako hivi. Toa misaada mbalimbali. Namba 2, support. Una watu wanahitaji support, nenda support. Fanya hivi support. Hawa watu wanafanya hivi ku raise standard hiyo. Hakuna kitu kinachokuja tu hivi. Kimetengenezwa, kimepambaniwa, kimejengwa. Sawa? Hizi ndo kanuni sasa. Support namba 3, defend others, wapiganie wengine. Pale ambapo unaona ni sehemu ambayo inafaa wewe kumdefend mtu, defend. Jitokeze. Onekana. Wapiganie wengine. Wengine hawana sauti kwenye jamii, kwenye eneo fulani. Na unaona hii kitu kabisa sio. Yule atakayekuja sasa kusema ngoja mimi nimdefend huyu bwana au nimpiganie huyu kwa namna yoyote ile. Zipo scenario nyingi kwenye maisha inaonyesha kwamba umemdefend. Bwana Yesu asifiwe. Namba 4, kusimamia kile kilicho sahihi. Kuwa na msimamo kwa unasimamia kile kitu kilicho sahihi, kinakujengea hadhi hiyo, kinakujengea kuwa katika eneo standard tofauti. Kuna utofauti umeonyesha, kwa sababu sisi tunajua ulimwengu namna ilivyo. Kuwa na mtu wa namna hiyo sio kila mtu anaweza, umeelewa? Kwa hiyo ni kitu kimoja ambacho kipo unique pia. Namba nyingine, namba 5, anawekeza katika kukuza watu.
Hii ni kitu pia ambayo huko nyuma pia iliandika kwamba the increased value of people. Okay, situation, achana na hiyo. Hii nyingine anawekeza katika kukuza watu, malango ya kiungwana. Yaani katika maisha yake kila siku kuna moja, kuna huyu moja anaweza sio na mabilioni jamani, anaweza sio na mabilioni, lakini kutokana na scenarios zinatokea kwenye maisha yake siku na watu wale ambao jamii inamzunguka, unakuta ana play part katika kukuza watu kwenye maeneo fulani fulani. Ni mtu shuleni, mtoto wa fulani, labda mtoto wa fulani, mtoto wa jirani yako, mtoto wa ndugu, mtoto wa nani. Umeona una support hapo, unawekeza hapo kitu afike mahali, shule imefanyaje? Sio kwamba wewe ni mtoto wako na wewe unasema imekosekana hii hapa, okay, hiyo unafanya uwekezaji. Biashara mtu fulani, ise imechomwa moto sijui na nini, sijui imekuwajaje, au sijui wameifungia eti kisa anadaiwa sijui shilingi 20,000. Yaani kuna vitu ambavyo vinamtoa mtu eneo moja kwenda eneo lingine, linamkuza mtu. Unafanya kuwekeza. Bwana Yesu asifiwe. Unafanya kufanyaje? Unafanya kuwekeza, kumkuza mtu, kukuza watu, jamii inayokuzunguka. Unajitolea. Kuna kitu labda katika mtaa wenu kinahitaji kitu fulani, unasema bwana, hebu niachie mimi nitafanya. Yaani ni watu wanajenga hiyo status, wanajenga huo uungwana. Kuna vitu, kuna sifa ambazo watu wakiziangalia wao wenyewe they admire you. Pamoja na maombi tutakayoomba sawa, lakini kuna vitu lazima ujifute kwamba ujifunze hata kwenye kumaintain sasa hayo. Ndo hata kama ndo umeingia kwenye hayo malango tunaamini imekuwa Sasa kuna vitu lazima wewe unavifanya. Namba 6, vinaweza visionekane tu kwa ndani ya muda mfupi. Wewe endelea. Wewe endelea. Kuna vitu vingine vinahitaji muda kuweza kutambulika, kuonekana. So umefanya tu leo, umefanya miezi miwili, yani ushasema mimi ni muhe. Jamani, it's something, vitu vingine it's something ya process. Umeona? Na vitu kadha wa kadha vitakutambulisha kwamba malango haya yamefunguka kwako. Kwa hiyo hata mawazo, umeona tumesema hapa kuna mawazo ya kiungwana. Sio kila mtu anakuwa na mawazo ya kiungwana. Je, watu hao wenye hadhi fulani hivi, watu wenye hadhi wanakuwa na mawazo ya namna gani? Mawazo yao sio madogo madogo. Alafu mawazo yao sio ya kibinafsi. Sio. Yaani ni mawazo ambayo sawa kunaweza kukawa kuna intention ndani yake humo ambayo inamfaidisha yeye, lakini ni kitu ambacho anawaza kikubwa, kitu ambacho kinafanya impact katika ukubwa, impact kwa watu wengine, impact katika nchi, impact katika mkoa. Yeye anawaza, mji huu hauna 1 2 3, mimi nadhani mji huu nifanye hii. Yaani wewe unawaza mji, wewe unawaza watu wa mji huu wanapata service gani? Yaani wewe mawazo ya kiungwana. Hebu Mungu akupitishe huko. Yaani tunapoingia 2026 wanafamilia, yaani tunahitaji watu waungwana humo ndani. Yaani tukisema tu wanafamilia yaani tukisema tunafanya meetup moja, Mungu akipenda, lakini ni kitu tu ambacho ni wazo lilikuwa limekuja. Lakini siku tukisema tunaokutana sehemu fulani wanafamilia, huko miaka mbele baadaye, sasa I don't know kama itakuwa anytime soon. Yaani watu unakuja kushangaa, watu wakiungua na familia hii imejengwa lini? Kuna huyu, kuna huyu, watu waungwana watu wenye hadhi wamejikusanya pale, wanafamilia waonaje?
Haya, tuishie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine la sita, these people are inspirational. They are very confident. Hawa watu wanakuinspire. Kama ushaisikia neno la kuinspire, they inspire you also. Wana inspire wengine. Wana ujasiri, they are very confident, yani wanajiamini. Wanajiamini. Kwa sababu hata vitu mpaka walivyovifanya mpaka kupelekea hapo vinaonyesha wao kujiamini, vinaonyesha wao kujitambua. Anza kujiamini sasa ukiingia katika haya malango. Amini mawazo hayo, mawazo yako mbalimbali. Amini unachokifanya. Amini kuna mahali kitakupeleka. Amini kwamba kila kitu unachokifanya kina uthubutu wote ambao unaofanya kina makusudi kabisa. Na yani uko very intentional, unajua kuna matokeo fulani nataka. Una ujasiri huo. Unajiamini kihivi, unafanya hivi, najua kuna matokeo fulani nitapata. Nafanya hivi vitu makusudi kabisa, kuna 1 2 3 nitalipata, au kuna 1 2 3 litatokea. Haya, hawa watu kutokana na hivyo vitu wanavyofanya, matunda yao yanaonekana, matunda yao yanakaaga, kwa sababu ni vitu wanafanya daily, sio jambo tu wanajisikia, ni vitu ambavyo mara sio daily kwamba tuseme kila siku, hapana. Inamaanisha katika rate fulani, yani kuna vitu ni continuously, either kimwezi, either kimwaka. Hata haya makampuni makubwa unaosikia kuna vitu wanavyovifanya vya kijamii ku maintain status, ku maintain hadhi walionayo, ndio maana wako hapo. Kuna vitu wewe ukienda, kuna vitu huwa wanavifanya mbali na service wanazozitoa, hapana. Wao kama wao, makampuni haya, makampuni yenye hadhi, kuna vitu wanavifanya ambayo kati ya hivi nilivyoviongea hapa, kati ya hivi nilivyoviongea hapa, lengo kuu ku maintain ule ungwana, ku maintain ile hadhi. Umeelewa? Zipo kanuni. Kwa hiyo utakuta wao wenyewe, sisi kama kampuni kila mwaka tunafanya hichi, either ni charity, kusupport mtu, tukio tu limetokea tu, labda unajua hizi mambo ya kutrendi kwenye mitandao, tukio fulani hivi ambalo linaona kama mtu anahitaji msaada, kampuni hiyo inajitokeza. Unaona hii ni fursa ya sisi ku maintain hadhi yetu. Umeona, ngoja tu support huyu mtu, na kweli anakuja pale kampuni fulani fulani imesupport mtu fulani. Ndio hivyo unajijengea hiyo hadhi. Sawa. Kuna wengine okay, ukisema hadhi sio of course upande mmoja unaweza ukadepend fedha, lakini kuna wengine hawana mabilioni kama mabilioni, lakini wana, yani niyo wanaungwana, yani ni watu wenye hadhi mpaka kuwafikisha pale. Zipo sifa, zipo juhudi zimewafikisha pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo zipo, umeona hiyo ni mifano tu ambayo ni ya kawaida kabisa. Sasa ipo pia katika ulimwengu wa kimwili, pia upo katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa huu ni mlango, malango ya kiungwana yapo kwa ajili yako siku ya leo katika jina la Yesu. Naomba niongee haraka haraka tuweze kuomba. Malango ya kiungwana. Every gatekeeper must have a key. Kama wewe ni gatekeeper, ufunguo unao wa ku-unlock hilo lango kwenye maisha yako. You have to accept you willingly. Lazima uwe tayari, uwe na utayari wa kuruhusu hayo malango na kufungua hayo malango. Ufunguo unao, na haya niliyoongea ndiyo funguo hizo.
Unataka ufungue hilo lango la ungwana? Zipo funguo au ipo funguo. Bwana Yesu asifiwe. Tuendee lango lingine tuweze kuomba kwa ujumla. Financial doors. Taongea haraka haraka hapa, ndakao kuna vitu ushai kusikia. Kwa hiyo malango ya fedha. Tunajua kwamba fedha inahitaji nidhamu. Mbali na hapo tutaomba, lakini inahitaji nidhamu, inahitaji uwe na uwezo wa kudhibiti pesa, kucontrol. Umeona eh? Siku control. Money is a messenger. Ni mhudumu huyu. Fedha ni mhudumu. Unatakiwa uitume ikutumikie. Yaani unaituma ikutumikie. Fedha ni mtumishi. Mhudumu, mtumishi, inatakiwa ikutumikie. Wengi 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 hapa kumekuwa kuna stuck moja hivi. Yaani watu wamestuck. Tutamani kufika mahali ambapo pesa inatutumikia. Mimi natamani pia nisiwe mtumishi wa fedha, bali fedha iwe mtumishi wangu. Niitume initumikie. So fedha kama tunajua iliwekwa kwa ajili ya exchange, kwa ajili ya mabadilishano. Mwanzoni tulikuwa tunabadilishana vitu. Wewe una sukari, mimi na chumvi. Unataka sukari, utaki? Nataka. Na mimi nataka nini kwako? Nataka chumvi. Okay, tunabadilishana. Lakini fedha ikawekwa pale ili kuwa mbadala wa kile ambacho tunataka tubadilishane. Wewe unacho, mimi sina, na kinunua. Umeona eh? Kwa hiyo imewekwa hapo. Ila mbali na kwamba ni moja ya kitu ambacho kimewekwa kwamba ni jawabu la mambo. Lakini tunaambiwa bado tusiipende fedha. Sawa, malango haya ya fedha yatafunguka kwako. Unaingia mwaka 2026, yatafunguka katika level nyingine, lakini kutokana na level unavyozidi kupanda, kuna vitu lazima uvifahamu katika malango hayo. Jambo ni moja pia, kuto kuipenda fedha. Tumeongea huko nyuma kwamba ni moja ya miungu. Kwa hiyo angalia usije ukaitumikia ukamwacha Mungu wako pembeni. Usimsahau Bwana Mungu wako. Tusome Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 10. Na unasema, maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Umeona eh? Pamoja tutaomba hapa nasia, tutaamini Bwana Mungu amefungua malango ya fedha. Malango sawa yatafunguka, lakini kitu kitakachokurudisha nyuma hicho kuipenda fedha. Sio kwamba tuhitaji, tunahitaji. Naongelea kuhusu kuipenda. Tunajua namna kupenda fulani kunaweza kukupelekea wewe kufika katika hatua gani. Mwingine anapenda mpaka anasema nipo tayari kufa kwa ajili ya binti yule, kwa ajili ya kaka yule. Umeona upendo unavyokupelekea eh? Unafika katika viwango bila wewe kutamani, unafika katika viwango ambavyo unaweza ukafanya vitu ambavyo hukutaka, vitu ambavyo vya ajabu kwa sababu ya upendo huo. Kama sisi tunavyompenda Mungu, tupo radhi, Miili yetu, tunatoa nafsi, tunatoa familia, tunatoa mali. Yes. Sasa hiyo anataka ibaki kwake Mungu peke yake, sio kwenye fedha na sio kwa watu. Umenielewa? Sio kwamba sasa unasema yeye sia au wewe mimi kwa kweli fedha naihitaji. Yaani kabisa kuliko unavyodhani, na sijafika hata viwango ninavyovihitaji kufika. Lakini ukiniambia kuipenda ambapo kunaongelewa kwenye Biblia hii, hapana, ninakataa. Na kama kutakuja kwa namna yoyote ile niweze kwenda kwenye hiyo njia na kuangamia, Baba Mungu naomba unizuie. Nisije nikakuacha wewe mimi nikaenda katika Mungu huyo. Hapana, nakataa. Kwa hiyo angalia katika malango haya, hichi ni kitu ambacho kitakuja kweli kukufarakanisha na Mungu, na malango haya yatakuwa magumu kwako, yatakuleta uharibifu, yataleta uharibifu kwenye maisha yako. Nitamalizia kusema kwenye lango hii, kama unataka kumaintain lango hili, financial doors in your life, kuna vitu hivi lazima viwe katika moyo wako, uvielewe. Tunamalizia hapa, twende kwenye kuomba. Katika malango ya kifedha, sawa, unataka malango ya kifedha mwana wa Mungu yafunguke kwako, kuna vitu lazima uviangalie, umeweza kumaintain malango haya ya fedha ya Mungu. Cha kwanza, remember the source, kumbuka chanzo chako. Bwana Mungu ndiyo chanzo chetu cha utajiri, cha kutengeneza fedha sawa sawa na neno lake. Yeye akupaye nguvu ya kutengeneza utajiri ni nani? Sawa, una ujuzi, utasema oh, mimi nimesoma, mimi nimenini, mimi nina ujuzi sana kwenye, nina experience kwenye hii biashara muda mrefu. Hakuna. Nakwambia pamoja na yote, as long as umempa Yesu maisha yako, yupo akuwezeshaye kupata huo utajiri, kupata hizo fedha ndogo ndogo unazosema hizi fedha ndogo ndogo, fedha kubwa kubwa. Rudi kwenye chanzo. Remember, it's not you. Though endelea kuonyesha juhudi zako, sio kwamba tunakaa hivyo hivyo. Onyesha juhudi, lakini remember your source. Ndio maana hata kuna mtu aligombana naye hivi, sio kugombana naye kwamba tumerushiana sijui nini ngumi, tulitofautiana kwa sababu nilimwambia mimi, kama unataka kuwekeza katika wanafamilia, sawa, alikuwa ni mtu ambaye mwenye utajiri, mwenye fedha, anaweza kanunua kitu hapo chasia ambacho anaona anakihitaji. Sawa, Mungu anamgusa, lakini mimi nikamwambia, Bwana, unataka kufanikiwa kupitia na Mungu wangu? Of course uwekezaji wako labda una support, unatoa una support kitu fulani. Uwekezaji wako kwenye huduma yangu kuna kitu nataka unajua unataka kuvuna. Mtu mwenye akili ya kawaida, mwenye tu akili ya kawaida, mtu mwenye akili hata kutoa misaada, hata kutoa source, okay, mbali na misaada, kutoa ile support. Yaani nataka ni support, nataka niwekeze. Ataangalia sehemu gani ya kuwekeza. Hata kama kwa watumishi, atasoma, ataangalia hii ni sehemu ya kuwekeza, hii ni sehemu kweli ya mimi kupata kitu, naona kweli nitavuna kitu. Umeona? Sasa pamoja na uwezo uliokuwa nao na vile vitu ambavyo najua angeweza kusupport na kuwekeza kwenye huduma hii, ambapo mimi kweli nitaona kweli kazi ya Mungu inaenda katika urahisi, nilikataa. Nikamwambia haiwezekani wewe kufanya hivyo. Mungu atanipa hivyo vitu mbele ya safari, ataniwezesha kwa wakati wake. Kama wapo watu atainua, atainua. Lakini naomba nikupe kanuni ya Mungu wangu alivyo. Kama unataka kufanikiwa, anataka umkumbuke. Simaanishi kwamba uje kutoa kwangu. Simaanishi eti kile unachokipata na kulazimisha eti wewe uje kutoa kwangu fungu la 10, wewe uje kutoa kwangu sijui sadaka nini. Sikulazimishi. Nachomaanisha kwamba unatakiwa uelewe source. Mkumbuke. Umefanya biashara, Umepata faida, umefanya kitu, umefanya huko makazini, umepata mshahara. Mkumbuke. Kufanya kitu hicho kwa kumkumbuka, kwa kutoa fungu la kumi, kwa kunini, unaonyesha kukumbuka chanzo cha kutengeneza utajiri. Sawa, una ujuzi, uwezo hata kutumia ujuzi akupae ni Mungu, kuanzia kwenye afya. You are fit. Miguu yako ipo, akili yako ipo. Kwa nini usimkumbuke? Sasa yule mtu alikuwa hataki, anasema siamini mimi mambo hayo. Siamini hayo mambo, hayo mambo ni agano la kale. Okay. Stay there. Ila mimi nimeshanawa mikono. Ni kama nikukosa, acha nikose, lakini nikose wakati nimesema ukweli wa Mungu. Kwa sababu hafurahishwi, na nitakuhakikishia hautovuna kama hauto jua Mungu wangu anataka nini na anabariki katika agano gani. Nimeingia agano lipi na Mungu na vitu gani huwa anavifanya. Mungu wangu anasema nini katika mafanikio. Nikamwambia, sikumwambia exactly, lakini mimi ndani yangu ningesema potelea pote, nimempoteza mtu au nimepoteza nini, sawa, ila nakwambia ukweli ambao, kwa sababu uwezo ningekuwa nao wa kutokumwambia ukweli, na ningeendelea tu kufurahia, Sia anasapotiwa, anasapotiwa, anasapotiwa. Lakini nilikuja kitu tu hapo katikati akaongea wazi kwamba bwana, mimi haya mambo, na mimi ndo nikaja kumwambia ukweli. Kwa hiyo sasa kufika mahali ya kwamba kuna mahali mtu umekufa, najua kabisa tegemeo langu lipo kwa Mungu, yeye aniwezeshaye. Nisiongee mbali sana na hapo, sije kuhubiri sana, lakini nataka ueleze kwamba cha kwanza ni ukitaka ku maintain, remember the source. Na Mungu hajawahi kuniacha hata toka hayo mabadiliko yalipotokea, Mungu hakuwahi kuniacha pia. Kwa hiyo remember the source, Bwana Mungu wako ndio chanzo chetu kutengeneza utajiri. Kiebrania neno ni asa, kutengeneza utajiri. Asa, A-S-A-H. Some Isaya sura 45. Isaya sura 45 mstari wa kwanza hadi wa 4. Sasa tutaenda kusoma haya kwa maombi, sawa? Tutasoma haya kwa njia ya maombi. Nitaisoma mara ya kwanza afu ujue kwamba tutaombaje. Umeona? Bado naendelea kumaliza. Hiyo ni eneo tu la kwanza, how to maintain, namna ya kumaintain lango hilo, lakini nataka tuombe maombi haya. Nayo nasema, haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Mstari wa pili, nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuza. Nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua kuwa mimi ni Bwana Mungu wako, nikuitaye kwa jina lako, na Mungu wa Israeli. Kwa ajili ya Yakobo mtumishi wangu na Israeli mteule wangu, nimekuita kwa jina lako, nimekupa jina la sifa, ijapokuwa hukunijua. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kwenye hilo eneo la Koreshi, unaweza kufungua Biblia yako kama unataka kweli kuomba maombi haya. Tuombe haya maombi kwa muda mfupi sana. Tena uwe serious. Kwenye eneo pale Koreshi, eka jina lako. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye ule mstari wa kwanza. La paradoshe telebako. Setelebako sketeledije.
Meruna na kusike pelenos kataya bagaya. Mstari wa kwanza. Twende. Omba na mimi. Sema haya ndiyo Bwana amwambiao Grace. Sasa weka hapo jina lako, sio Grace. Sema jina lako. Sema haya ndiyo Bwana amwambiao Grace, Masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume, yani amekushika wewe, ili kutiisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya wafalme wako. Wafalme huko, yeye anakuambia atalegeza viuno ili kufungua malango mbele yake. Atafanya njia kwa ajili yako. Kama wako huko watu ambao wanatakiwa wakuwezeshe wewe, wakufungulie hayo malango, wakupe hiyo connection unakuwa unakusubiria, wakupeleka katika hivyo viwango ambavyo unatakiwa ukae. Baba wa majeshi anasema atatangulia, atalegeza hivyo viuno, kufungua malango, milango mbele yako. Paranoske telebaga. Hata malango hayatafungwa. Sema malango yangu hayatafungwa. 2026 anaenda kufungua malango yetu katika jina la Yesu. Mstari wa pili anasema nitakwenda mbele yako wewe unisikiaye sasa hivi, na kupasawazisha mahali palipo paruza. Ni kwenye huduma, ni kwenye biashara, kazi, maono ulionayo, fedha, ndoa, popote milango popote ilipo, yani popote ambapo papo milango, yeye anakuambia katika hiyo njia anaenda mbele na kupasawazisha palipo paruza. Yani unaona rough road, rough road, yani barabara iko vizuri, yeye anaenda kupasawazisha vizuri. Nitavunja vipande vipande milango ya shaba iko pale kukuzuia, na kukatakata mapingo ya chuma, nami nitakupa hazina za gizani, asema Bwana, na mali zilizofichwa za mahali pa siri, upate kujua kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israel. Peranos kataladia. Anafanya yote hayo ujue kwamba yeye yupo Mungu amekuita wewe. Yeye Mungu wa Israel. Kwa ajili ya Yakobo mtumishi wangu na kwa ajili yangu nimekupa jina la sifa. Atakupa jina la sifa katika jina la Yesu. Ninaomba sasa katika jina la Yesu Kristo, malango ya fedha ifunguke kwako, na kamwe hakuna atakayeinuka kuyafunga. Na Bwana atakusawazishia barabara yako, ujue kwamba yeye ni Mungu aliyekuita, na atakupa jina la sifa. Eranosatayabakatisha. Pokea katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Pokea katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Maneno haya yawe dhahiri, yawe kweli na yawe roho yatakayokuja maishani mwako na kutimia. Ranose telebako sia kataya. Anasema atakushika kwa mkono wa kuume. Mwaka unaokuja 2026. Bwana ametuelekeza maombi haya makusudi kwamba atakushikilia mkono wa kuume, ataushika mkono wako kuume, atakupa uwezesho kutiisha mataifa yaliyoko mbele yako, atalegeza viuno vya wafalme, kukufungulia wewe milango. Si expect mwanafamilia hata mmoja milango kufungwa 2026. Milango ya ndoa, milango ya fedha, milango ya ungwana, milango ya fursa, milango ya utukufu, milango ya ufunuo, milango ya imani, milango ya afya, milango yoyote ile ya kiufalme wa Mungu.
Sitegemei milango yenu kufungwa katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Milango ya kibali, neema juu ya neema inafunguka sasa kwako katika jina la Yesu Kristo. Ninaifungua sasa katika jina la Yesu. Ninaifungua sasa na hakuna atakayeifunga, sema Bwana wa majeshi. Yeye atakutangulia mbele kusawazisha barabara yako. Atabomoa na kuvunja vunja vipande vipande milango ya shaba katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Milango yote ambayo inakuzuia wewe, chochote kinachokaa mbele kukuzuia, yeye anahakikisha kukutangulia mbele na kusawazisha barabara kwa ajili yako. Anaenda kuiharibu kazi za adui, anaenda kuangusha mipango ya adui, mitego ya adui, shimo walizokuchimbia ili wewe udumbukie, mashimo ya mauti hautoingia katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo, pokea, pokea, pokea. Anakuendea mbele yako. Pokea katika jina la Yesu. Malango kufunguka kwako, malango kufunguka kwako, malango kufunguka kwako katika jina la Yesu. Usaidizi huo wa kimbingu ushuke kwako sahihi, ushuke kwako sahihi. Ninaamuru katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, mbingu itakuwa usaidizi kwako, mbingu itakufeva, mbingu itakufeva kwa namna yoyote ile. Paranoske telebushka taya. Nchi haitoinuka kinyume na wewe. Ninaisemesha nchi utembeayo, popote utakapoenda haitoinuka kinyume na wewe katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Kusipopandwa kitu kwenye hiyo nchi, nani atakayekuja kukupandia? Adui atakuja kukupandia. Ninapanda maneno haya yaliyo hai, napanda maneno yaliyo hai, ninaisemesha nchi. Sikia neno la Bwana, sikia sauti la Bwana. Kwa huyo anayenisikia na atakayeliamini neno hili, wewe nchi hautoinuka kinyume naye. Utasupport kufanikiwa kwa huyu mtu. Mbingu nisikie, nchi nisikie. Ndivyo inavyokuwa katika familia yetu katika jina la Yesu Kristo. Ndivyo inavyokuwa kwa wana wako katika jina la Yesu Kristo. Ndivyo inakavyokuwa kwa wana wangu katika jina la Yesu Kristo. Peranosete likumpraka dije zedive balanoshe teketai skampalide shkoparia nanosa ilekupa karando setekei kekuka la dushke petele dushka paradeke ankla duse skatile duska payegai kantalakuse pentaligo rikompele diska tigatia lena sokoto nikarano setelede rano sigidemantos shikatayamanda. Ninaomba pia malango ya ungwana kwa wanafamilia, wana wanaonisikiliza, wana wa kweli ulioweka Baba katika familia hii, wamekuwa waaminifu katika familia hii. Malango ya ungwana mwaka huu yasiwapite katika jina la Yesu Kristo. Umenipa kitu kufanya kwa ajili yako juu ya hawa watu ulionipa, na ninatamka ipate kuwa hivyo katika jina la Yesu. Hakuna neno lolote litakalodondoka kwenye miba wala itakalopotea. Linaenda kudondoka ndani yao palipopandwa udongo mzuri, na yatazaa. Ninaomba haya na kuamini kwamba upo pamoja nasi, na imekuwa katika jina la Yesu Kristo. Na wote tuseme amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tumalizie hapa, tufungie kwa maombi. Luka sura ya 6 mstari wa 38.
Tunaenda kwenye hii point ya pili, namna ya kumaintain malango haya. We have to go big next year, jamani wapendwa. Yaani mimi nikimove nataka ni move. We will go big next year. Absolutely. Bwana Yesu asifiwe. Namba 2, Luka sura ya 6 mstari wa 38. Nao unasema, wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu. Kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Ndio point ya pili tunakuja hapo, give and you will be given. Toa nawe utapewa. Ona sasa utakachopewa. Utapewa kipimo cha kujaa, alafu kushindiliwa, alafu kusukwasukwa hadi kumwagika. Umeona utakachorejeshewa? Lakini kipo katika kipimo, imefungamanishwa katika neno kipimo. Kwa kuwa kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Tit for tat. Haiwezekani leo hii uende kwenye maeneo ya uwekezaji, wewe mwaka mzima kila mwezi umewekeza 50,000 ukifanya ile compound interest, afu unategemea upate mwisho wa siku kama yule mtu ambaye kwa mwezi anawekeza milioni. Ni mfano tu kwenye hizi taasisi za uwekezaji, kwenye maeneo ya kununua vipande huku UTT na katika maeneo mengine. Haiwezekani. Yaani haiwezekani. Aliyewekeza sana na ameweka kipimo chake sana atapata hicho. Lakini kusukwasukwa, kushindiliwa katika kipimo hicho. Umenielewa? Yaani elewa. Wewe unataka yani sijui nikwambieje. Tuseme ni range imewekwa. Sawa, utapokea kipimo cha kujaa. Sawa, sikatai. Neno lake si alijasema uongo. Utapewa kushindiliwa, sawa. Utapenda kusukwasukwa, sawa. Utapewa hadi kumwagika, sawa. Lakini kutokana na kipimo ulichokipima. Kwa hiyo yule wa 50,000 atapewa kwa kweli kusukwasukwa na lakini katika kipimo chake. Yule wa 1,000,000 naye atapewa, lakini katika kipimo chake. Umenielewa? Sasa hapa siongelei tu kwenye eneo la fedha. Utoaji wako hapa unasema give and you be given. Siongei kwenye eneo la fedha tu, utoaji ipo kati, hilo ni somo lingine tena. Uko kwenye maeneo mengi mengi mengi, utoaji kwa Mungu, utoaji kwa watu mengi. Na sacrifice sio tu hela. Kile kipimo sio cha hela tu. Kumbuka hata hiyo hela Mungu anaangalia moyo. Mwingine anatoa ile 2,000, hiyo 2,000 ndo anayo ndo ya wiki. Hana hela nyingine ya kula, anaitoa. Wewe una milioni, umeona utoe 500. Huu ni mfano tu jamani, sawa? Ni mfano tu. Umeona? Mtakuwa watu wawili tofauti, sacrifice zenu ni mbili tofauti. Sacrifice zenu ni mbili tofauti. Vipimo Ambavyo vinapimwa kwenye darubini ni tofauti. Naomba nisiendelee kuongea hapa sana. Namba 3, tuko bado katika vile viwango. Namba 3, kupanda ni kanuni ya kiungu. Kwa hiyo fanya upandaji. Sasa hapa tunaongea mbegu. Umeona? Fanya upandaji ni kanuni ya kutunza malango ya fedha. Utasoma Mhubiri sura ya 11, mstari wa 4 mpaka wa 6. Utasoma pia na Wakorinto wa pili sura ya 6. Bwana Yesu asifiwe. Katika eneo zito na muhimu sana ni katika kupanda. Ni zito na ni la muhimu. Niamini mimi, hatupandi kwa kucheka, tunapanda kwa machozi. Tasoma Zaburi hapo sura ya 126 mstari wa 5. Wanasema wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Kama unafanya upandaji, ndio maana nasema panda panda, yani sijui, msione, msinormalize unaposema panda mbegu. Yani don't normalize it. And don't say kwamba na hapa na 1000, acha hii nipande, hii ni, yani you have to be very strategic. Na tunapanda kwa machozi, maana tunajua kuvuna kwetu ni kwa kelele za furaha. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka nenda ukamuulize mkulima, atakwambia. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka maelezo zaidi mkumuulize mkulima mpaka anapopanda, anafanya yote mpaka ile eneo la mavuno, mpaka ile anafurahia. Acha amemtoka. Lakini tunapanda kwa machozi, hatupandi kwa kucheka. Ukiona unapanda kwa kucheka, haya. Roho, angalia sana pia roho mbalimbali ambazo zinawinda katika malango haya, malango ya fedha. Jamani, roho ya madeni. Jamani, roho ya madeni inawinda jamani. Jamani, malango haya. Hey, jamani, yani roho ya madeni ina ua haya malango. Kuna principle ambayo baba yangu huwa anaitumiaga kwamba alimuomba Mungu. It wasn't easy, lakini alimuomba Mungu kwamba yani maisha yake yote asije akaenda akakopa fedha kumsomesha mtoto, kukopa yani mafedha huko benki, makompa wapi sijui wapi kwenda kumsomesha mtoto, au hata kanisani tuna ujenzi wa kufanya, umeona? Yani asiende kwenye eneo la kukopa kwenda kujenga nyumba ya Mungu. Yani ni kitu ambacho amekisimamia kweli. Of course mpaka ukisimamia hicho kitu utapitishwa kwenye majaribu mazito ambayo mpaka unaona da, hapa nimebakiwa tu, hapa nikakope tu basi. Maeneo magumu. Lakini chukia roho ya madeni, chukia, ichukie, ichukie. Omba Mungu akuwezeshe. Yani this spirit is very bad. Alafu yani mimi nakwambia. Basi. Haya. Namba 5 tunamalizia. Malango ya fedha inahitaji mtu mwenye huruma. Umeona? Niamini mimi. Kumaintain malango haya uwe mtu mwenye huruma. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye huruma. Hata itakuwa easy kufanya hivyo vitu vya juu tulivyoongea, itakuwa rahisi pia kwa upande wako. Lakini ukiwa mtu tu yani kuna namna unaweza ukashindwa kufanya hivyo vitu, kumaintain hilo lango. Kitu kingine, mkumbushe Bwana ahadi na neno lake.
Ukitaka ku maintain pia malango endelee kufunguka, yaendelee kuwa wazi, Mungu aendelee kufungua malango. Kumbushe ahadi zake ambazo hutimiza na neno lake alilosema juu yako. Mkumbushe. Bwana Yesu asifiwe. Natumaini umepata wasaa mzuri wa kuweza kusikia maneno ya Mungu siku ya leo. Naomba utafakari maneno haya, ya tafakari. Tumekuwa na muda hapo wa kuomba, kuwa na muda pia wa kutafakari. Mwambie Baba, nitengeneze kwa hicho. Mimi mwenyewe namuomba nitengeneze kwa hicho kila siku, nitengeneze kwa hicho, nitengeneze kwa hicho. Sawa, I see nina weakness eneo fulani. Mimi ni binadamu, nina weakness eneo fulani. Baba, nitengeneze hapa niwe perfect for you. Tengeneze hapa niwe vizuri kwa ajili yako. Tengeneze hapa malango haya yasifungwe. Help me. Niinue kwa mkono wako, nisaidie. Malango haya ya fedha, malango haya yamekuwa magumu. Mwambie. Usipokuwa open kwake, sasa utakuwa open kwa nani? Unafikiri wanadamu ndio watakusaidia kutoa kwenye hiyo hali yako? Hujui chanzo ni nini, chanzo ni wapi? Rudi kwenye chanzo, semezana naye, ongea naye. Ipo neema katikati yetu sahihi. Naomba nitoe dakika chache sana, ongea na Mungu sahihi kuhusiana na kile ulichosikia. Asikuache. 2026, I want completely, completely different stories. Yaani nataka story, history za watu zibadilike. Malango haya lazima yafunguke. Eranoshkataya badiso. Mwambie Bwana, kweli malango haya yamekuwa kweli magumu kwangu, na kuomba unisaidie siku ya leo niweze kujengeka kwenye kanuni ambazo nita maintain malango ya baraka unaonipa, malango ya fedha, malango ya ungwana, malango ya fursa, malango ya yote. Speak to him. Speak to him. Ongea naye. Tamka, tamka, tamka. Hizi dakika chache, tamka namna ambavyo unataka malango haya yawe. Kila mwezi, January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December, malango ya fedha, malango ya ungwana, malango ya fursa, malango ya imani, malango ya ufunuo hayatofungwa. Nijenge kufuata kanuni za kulinda malango haya. Adui akikaa malangoni, adui anafanya uharibifu malangoni. Akikaa kwenye malango amekuweza, amekuondoa kwenye nafasi. Adui akiweza kushikilia malango yako, wewe utajua kitu gani kinaingia na kinatoka. Mwenye mamlaka ya kuwezesha kiingie na kitoke ni nani? Linda malango yako. Hebu linda, tamka malango yote ya mwezi. Berada shepele diska pataya bagaya. Peranose peria katele goshke tereketea. Pescatus kepetele kushe fekentaikasia kapaya. Ramo pele dibe perano kopaya giske pele dushke palekaya. Endelea, endelea kutamka mwana wa Mungu. The portal is open for you. The portal of heaven is open for you now. Speak to your future now in the name of Jesus. Hakuna atakayekuja kupambana na malango yangu atakayeshinda.
Radupelekaskatikaskapayokosia, kila lango lililoandaliwa kwa ajili yangu mwaka unaokuja kuanzia Januari hadi Disemba, nitaingia kwenye hayo malango, nitamiliki hayo malango. Hakuna atakayeingilia kuiangamiza, na kila kitu kilicho ndani yake kitakuwa ni sehemu yangu. Sebadeska parado palatos ranopele gushke terekatiska tayakasia. Ni malango ya kibali, ni malango ya neema katika kila fursa, kwenye ndoa, kwenye biashara, kwenye kazi, popote pale, kwenye huduma. Karanose telekuthe kiiskapatia rinosige desaya, hakuna atakayefunga malango yangu, asema Bwana wa majeshi. Ataenda mbele yangu, ataenda na kupambana wanaopambana na mimi. Ataenda na kusawazisha chochote kile ambacho kimewekwa, niweze kujikwaa, niweze kuanguka, niweze kudumbukia, ni mitego yoyote akatile kuparanos. Hakuna atakayeenda mbele yangu na paranos seteleguya pakatese. Malango yako wazi kwa ajili yangu, yatabaki kuwa wazi. Atahakikisha analegeza viuno vya wafalme na milango yangu kufunguka. Tamka mwana Mungu, speak it to yourself. Speak it to yourself now. Eliko palika, hakuna atakayefunga malango ya Seer Family katika madhabahu hii. We will increase and never decrease. Tutaongezeka na hatutoshuka, hatutopunguka, bali tutazidi kuzidishwa. Perado palia setele keske teledeke riko peledisko palira datiska payagai. Ninatamka katika pande zote nne za nchi, malango yote ya pande nne zote za nchi, hakuna malango yote yatakayofungwa kwa Seer Family. Katika madhabahu hii, kwangu mimi Grace Mchomba pia binafsi, malango yote ya manne ya nchi, pande zote, they will be in my favor. Wherever my voice will be heard, wherever my voice will reach, malango ya kibali yatanipokea, yatakuwa ya kwanza kunipokea. Hakuna litakalofungwa mbele yangu popote sauti yangu itakapofika na kusikika. Keledushe kantaigo sekila ranuse peledivea mekanuske petelia, kwa kile kiwango nilichowekewa katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, hakuna chochote kitakachoinuka kuzuia. Kitapata kibali. Sauti hii itapata kibali, ni mbingu, ni nchi, ni maji, itapata kibali. Peradopaikelede rasubeleiskantayaba ekoparadikapalo sinkatile dushkefeleteska ranopayagadika paradia bakaya izibaleto sigedebesaigo basika ah sedepeteia perano pelegiske peratuske petei shitantaskapa yagufe. Whoever challenges me will be challenged by me. The challenger lives in me, and I'm created to give challenge challenges. Challenges are my opportunity to reach another step, to go another step, to go higher. No challenge that will come unto me, No challenge that will come to me that I will not benefit into it. I will benefit to every challenge that comes to me. There must be benefit to my side. In the name of Jesus. Kama Yesu alikuja kusulubishwa, akasulubishwa akapata utukufu. Kusulubishwa kokote kutakapokuja kwenye maisha yangu 2026, mbele yake kutakuwa na utukufu na nitakanyaga kwenye utukufu huo katika jina la Yesu Kristo. Ninakataa kusulubishwa in vain. Never, in the name of Jesus. Baranosetelega, tamka kwa ajili yako. Mimi si, I will not move 2026, no, 2026 no more. Yani sitarajii. Na ninapanga hiyo sasa. Panga na yako wewe sasa. Kwa uwezo wa Baba Mungu tutashinda. Itakuwa. Ninakataa kubaki kama nilivyokuwa 2025. Kila kitu kilichokuwa kinanisukuma nyuma, kilichokuwa kimejengwa ndani ya Seer 2025, ninakiacha 2025 na ninakifunga na nakipeleka kuzimu, hakitonirudia tena. 2026 na kuwa viwango vingine. Maneno haya ni roho na uzima katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba kwa maombi haya ambayo Baba umetupatia. Umetupa nafasi ya kuweza kuomba siku ya leo. Asante kwa Roho yako Mtakatifu aliyetuwezesha kuomba maombi haya na kutukuza na kuinua kwa neema uliotupatia siku ya leo wana wako. Tazama tumefika katika hitimisho ya maombi haya ya wiki. Leo ikiwa wiki yetu ya mwisho, tunaomba Baba uchukue nafasi. Tumefanya kwa sehemu yetu kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Sasa chukua nafasi. Kamanda, chukua nafasi. Mfalme, chukua nafasi. Bwana wetu, tunakutumainia wewe na wewe tu, ndio maana tumekukimbilia wewe. Usituache tuangamie. Na tuna uhakika mikononi mwako hatuwezi kuangamia, maana tuko salama. Ninambariki kila mmoja mmoja aliomba maombi haya pamoja nami kuanzia wiki ya kwanza mpaka sasa. Ona sadaka yake, ona namna alivyojitoa Baba kupitia maombi haya Baba, na upate kumkumbuka kwenye maisha yake na umbariki. Asante kwa yote Baba ambayo uliyofanya katika muda huu. Wote waliotoa sadaka katika kipindi hichi Baba, ona sadaka zao Baba na uwabariki. Zipo sadaka Baba, ulisema kwenye Biblia kwamba walitoa kwa sababu ya kukubaliwa. Zipo sadaka zilitolewa zikaleta kibali mbele zako Baba. Ona sadaka zilizotolewa katika kipindi hichi cha maombi haya Baba, tupate kibali machoni pako. Ninaomba maneno maombi haya nikiamini kwamba imekuwa na unatusikia pale tunapoomba katika jina la Yesu Kristo. Mimi kama kuhani, I submit to you, my Father Lord. You are the one in charge of everything. Now it's your time. Minister to your people. Minister to I also. Na kutukuza na kuinua. I glorify your name. In the name of Jesus Christ we pray. Amen.
Amina. Tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha kuwa na maombi haya. Zimebakia siku chache sana tuingie mwaka mpya. Naomba nikualike wewe karibu katika viwanja vya Patmo, kanisa la Patmo lililopo Kitunda Relini, mkabala na shule ya St. Lawrence. Karibu. Mkesha wetu utaanza saa 3 usiku mpaka asubuhi saa 12. Usikose. Tutakuwa na wonderful time. Tutakuwa ministered by God himself. Atakuja pale. Pia mtumishi wa Bwana atakuwepo pale, shahidi wa Bwana, kuweza kusema kile ambacho Mungu anataka tusikie mwaka ujao na kuweza kutuvusha. Hivyo nikusihi wewe mwanafamilia na nikualike upate kuhudhuria mkesha huu. Ni hayo tu ambayo naweza nikasema, sina lingine. Sidhani kama nina lingine lolote la kusema, basi niwatakie tu wakati mwema, na kwa wale ambao hawataweza kuhudhuria, basi ni kutakia pia mwaka mpya. Tuweze kuvuka wote. We are connected spiritually. Mbali physically tunaweza tukaonekana tuko mbali, Sia yuko kule, wewe uko huko, lakini tupo karibu sana kuliko unavyodhani. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kwenye hema moja, tuko kwenye mfuniko. Kwa hiyo Mungu akubariki sana, na Mungu wangu awe pamoja nawe katika jina la Yesu. Shalom.